Mtu mmoja aliwahi kusema pesa ni uchafu, lakini pia uchafu unakera. Kwa sasa hivi uchafu unaweza ukawa sio kero tena, kwa sababu kwa mujibu wa ripoti ya mazingira iliyotolewa na shirika la takwimu hapa nyumbani Tanzania NBS ya mwaka 2017 zinasema kwamba kiasi cha tani 4600 za taka zinazalishwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, wakati asilimia 75 ya taka zote hizo ni uchafu utokanao majumbani. Lakini wakati hayo yakitazamwa kama kero ndani ya jiji hili, Arnold Shoko na timu yake wamezamilia kuleta mabadiliko makubwa kwa kuja na mradi wa uzalishaji virutubisho na chakula cha mifugo aina ya samaki kwa kutumia taka zinazotokana na majumbani, huku taka aina ya au mabaki yanayotokana na matunda pamoja na vyakula vikiwa ni moja ya kitu ama vitu ambavyo vinatumika kuzalisha virutubisho hivyo vya samaki ama vyakula hivyo vya samaki. Wewe wapata kujua hapo nyumbani ama jirani yako ni mfugaji wa samaki, lakini anakuwa amepitia changamoto kubwa ya upandaji wa bei wa dagaa, lakini pia na soya ambayo ni nafaka ambayo kwa sasa inaonekana kuwa adimu nchini Tanzania. Leo niko hapa katika eneo hili ambalo ndio mradi huu wa uzalishaji virutubisho vya samaki unafanyika hapa, na nitapata kuzungumza na Arnold Shoko pamoja na kunieleza mengi kuhusiana na mradi huu, yapi ambayo anapitia, yapi ambayo anakusudia kufanya siku za usoni. Endelea kukaa nami.
Mi naitwa Arnold Diamond Shoko na ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wa shahada ya umahiri. Nachukua shahada ya umahiri katika sayansi za uvuvi na ufugaji na ukuzaji wa viumbe hai kwenye maji, yani Masters of Science in Fisheries and Aquaculture kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi nilivyohitimu shahada yangu ya awali kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nilianza kufanya kazi kama mshauri wa kujitegemea, wanaita free consultant service. Nilikuwa nazunguka kwa wafugaji wa samaki sehemu tofauti tofauti Tanzania, nikienda kuwaelimisha namna ya kufuga samaki, namna ya kufanya vitu vingi kwenye ufugaji wa samaki. Lakini nikagundua kwa kuzunguka kwangu, nikagundua kwamba kuna tatizo ambalo kila sehemu ninakoenda, kila kitu ninachofanya, kuna sehemu naweza nikatatua, na hilo ni sehemu ya chakula. Kwa hiyo tukaanza, ndo hiyo ili wazo likazaliwa. Tukafikiria kwa nini tusije na njia mbadala ambazo tunaweza tukazalisha ingredients ambazo zinaweza zikatumika kwenye kuzalisha chakula cha samaki. Kwa hiyo tulivyopata wazo, tukatafuta sehemu ya kulikuza wazo, na mpaka sasa hivi ndio tunatamani tukuze wazo letu lije kuwa kwenye ndoto ambayo tunayo ni kuzalisha virutubisho mbadala vya kutumika kwenye chakula cha samaki. Kwa badala ya kutumia dagaa na soya ambazo watu wengi wanahitaji, lakini pia upatikanaji wake unazidi kupungua kadri siku zinavyozidi kwenda, tukafikiria pengine tujikite kwenye kufanya tafiti hizi ambazo kimsingi tukifanikiwa tutakuwa tumepata ajira wengine hapa hapa, lakini pia tumetatua hiyo changamoto ya ufugaji wa samaki, chakula kwenye ufugaji wa samaki. Gharama ni mojawapo. Ukweli ni kwamba pia gharama ni dagaa ni gharama, soybean ni gharama. Lakini tunachoangalia sisi hapa na hata tafiti zetu tunachojikita, tunajikita kwenye kuhakikisha kwamba bidhaa tutakayoipeleka sokoni, Mungu akisaidia kwa kadri tunavyopata majibu ya tafiti, iwe bidhaa ambayo ni cost effective, kwa maana ya kwamba ni bei rahisi kwa kufanya mkulima aweze mkulima na mfugaji wa samaki aweze ku afford. Kwa sababu kwenye ufugaji wa samaki gharama ya chakula inachangia asilimia 60 ya gharama nzima za uendeshaji. Kwa hiyo hilo ni moja ya kitu ambalo tunaliangalia. Kwa hiyo tukasema tutafute kitu ambacho kwa namna yoyote ambavyo tutakuwa tunazalisha kitapunguza gharama. Ndio maana tukafikiria raw material ambazo tunahitaji sisi ili kuweza kutengeneza na kukuza wadudu wetu kwa mpaka sasa hivi ni uchafu. Uchafu kama ulivyo ni mabaki ya vyakula, mabaki ya matunda ambayo tunayakusanya tunayaweka, kazi ambayo part nyingi tunafanya sisi wenyewe. Kwa tukaona kwamba tukitumia njia hiyo tukiweza kufanya hiyo circular economy, kwa maana ya kwamba tukazitakatisha taka kuwa kwenye bidhaa ambayo itakuja kuwa na matumizi yenye tija zaidi kwa mfugaji wa samaki, tutakuwa tumesaidia. Kwa hiyo ndio maana tunafikiria kutumia wadudu wa takataka kuzalisha wadudu, ili mwisho wa siku tukija kujumuisha gharama, zile gharama ziwe zimeshuka.
Ni takataka za namna gani? Ni za baada ya matumizi ya nyumbani ama ni Kwa mtu ambaye anapata kusikia hivi sasa.
Kwa sasa hivi takataka tunazotumia ni takataka za matunda. Kwa maana ya kwamba mtu ambaye anatumia kwenye vile vikioski vya kuuza matunda, lakini kwenye soko la matunda kama la Tegeta. Lakini kuna ambaye mmoja kati ya mwenzetu ambaye yeye anafanya tafiti kuangalia ni chakula gani kinaweza ikawa cha uchafu wa aina gani unaweza ukawa wa manufaa zaidi kama tukitaka kufanya mass production ya hawa wadudu. Kwa hiyo yeye ataendelea na tafiti yake na tunashukuru kwamba majibu yakitoka tutakuwa wanufaika wa kwanza kabisa wa utafiti wake.
Naomba uniambie mpaka hivi sasa changamoto gani ambayo mmekuwa mnakutana nayo zaidi katika kuendesha mradi huu?
Changamoto ambayo kama kijana yoyote ambaye unaanza kitu ukiwa huna hela, hiyo ni moja, lakini naweza kusema hela sio shida sana. Shida ni kupata machines zinazotakiwa. Kwa hiyo tumefikiria, actually tumeshauriwa kutafuta kama watu SIDO ambao wao wanaweza wakatusaidia kwenye upande wa mashine, kwa sababu tunaamini kwa scale ambayo tunatamani kufanya hatuwezi tukaifikia bila kuwa na mashine. Kwa hatuwezi tukafika ile hatua ya kwamba sasa tumeweza kuzalisha bidhaa tunataka tupeleke sokoni tukiwa tunafanya manually kama hivi. Kwa hiyo tunaamini tunaweza tukafanikiwa kama tukiwa na mashine. Lakini kingine ni ambao sio ngumu sana lakini na yenyewe ni changamoto, ni kwamba bado ni mwanafunzi. Kwa hiyo naifanya hii kwa asilimia 50-50. Kwa hiyo siwezi kuipa muda wote, lakini ndio maana imebidi sasa tutengeneze timu, kwa maana ya kwamba mimi nikiwa darasani wengine wanaendelea na mambo mengine, mimi nikiwa sipo darasani tunaendelea kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ni process ambayo inakufanya uwe unafanya kazi zaidi, usipate muda mzuri pengine wa kupumzika, lakini tunaamini kwenye ndoto ambazo zinatufanya tuamke kila siku, tutafute uchafu, tutafiti namna gani ya kuzalisha hawa wadudu.
Kuna vijana ambao kwa sasa wana mawazo kama yako, yamkini tofauti, lakini katika sekta ambayo haitupiwi jicho sana, sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi hazitupiwi jicho sana. Vijana wa sasa hivi ambao wewe umeweza kuona, unawaambia nini?
Mimi ninachoweza kuambia kijana yoyote ambaye yeye anafanya kazi kama ambayo mimi nafanya au ana wazo kama la kwangu mimi. Niliwahi kuhudhuria moja ya training ilikuwa imeanzishwa ya startup Tanzania. Ushauri niliochukua pale ni kwamba unaweza ukawa na idea, lakini idea haimaanishi chochote kama hujawahi kuitimiza. Na kuitimiza idea, watu wengi tunafikiri mpaka uwe na mamilioni ya hela, yani zile hela ambazo tunazifikiria. Kwa hiyo nadhani njia nzuri ni kuanza. Anza kwa chochote ambacho unacho na taratibu, yani ujaribu kutafuta namna ya kuenjoy process unaoifanya, kwa sababu kulileta wazo kwenye uhai ni hatua, ni kitu ambacho unatakiwa uamini kwenye mchakato. Wazungu wanasema trust the process. Kwa taratibu, lakini ukisema ukae mpaka upate hela yote, watu wengi wanakuwa na idea kama zako, watakuja, watafanya uthubutu, watu watawaona, watawasupport. Meanwhile wewe umekaa na wazo lako unasubiri tu watu wakusaidie. Kwa hiyo amka, kama unafanyia kwenye nyumba yenu pembeni, kama unafanya kwenye shamba, just start by what you have, where you are. Opportunities zitakukuta ukiwa umeshaamua na kuamka. Hiyo itakuwa approach nzuri sana ambayo naweza kusema.
Kwa sasa unasoma
Ndio.
na pia kuna kingine, pia kuna kozi fupi ambazo umenieleza pembezoni kwamba unazipitia kwa ajili ya kuonyesha kwamba mradi wenu unaenda vizuri. Na mradi pia bado unaendelea. Unaweza vipi kumanage yote haya?
Kwa sababu mimi ninaamini kwenye nina imani tofauti ya namna ambavyo natamani maisha yangu yawe. Kuwa mwanafunzi, kuwa mtafiti, lakini pia kuwa mjasiriamali ni vitu ambavyo unatakiwa uwe passionate navyo, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi vitakuja kunidefine. Naamini miaka 10 baadaye nitakuja kutambulika kama msomi, lakini nitatambulika kama mtafiti, nitakuja kutambulika pia kama mjasiriamali. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo mimi nitaweza kujitenganisha na haya mambo. Kwa hiyo hakuna siku ambayo nitakuwa mwanafunzi pasi kuwa, nitakuja kuwa msomi pasi kuwa mjasiriamali. Lakini kitu kikubwa ambacho kinanisaidia mimi ni team. Mimi naweza nikawa na idea lakini sina muda. Kuna mtu yeye hana hiyo idea ila ana muda na anaweza kunisaidia. Kwa hiyo nautumia huo muda mimi kukaa darasani, yeye namwambia idea yangu, yeye anaitekeleza. Nikija tunaifunga funga pamoja tunaendelea. Kwa hiyo ningesema nisubiri mpaka nimalize kusoma ndo nianze, ningekuwa nachelewa. Sasa hivi najifunza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo nikimaliza nadhani nitakuwa nimeshawiva kwa kiasi chake, naweza Kuscale kwa haraka. Lakini mimi siamini kama kuwa mwanafunzi kunakuwa shida. Mbona kuna watu wanasoma, wameoa na wanafanya kazi pengine, how do they manage vitu kama hivyo? Kwa na mimi ni imani tu kama hiyo kwamba nikijibana naweza. Of course sisemi kama ni rahisi, kwa maana ya kwamba unapata changamoto nyingi nyingi. Kuna muda unatakiwa huu muda kama kijana pengine uwe muda wa kula bata, pengine kukaa na marafiki, lakini ukifikiria huo muda wewe uliwahi kuupoteza, kwa inabidi urudi darasani usome sana, kwa sababu kuna muda ulikuwa unafanya mambo mengine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho sacrifices ambazo unatakiwa uzifanye kwenye maisha tu, unafanya trade offs na vitu vingine vinaendelea.
Niambie swali la mwisho hili. Mitandao ya kijamii ni moja ya sehemu ambayo mimi na wewe tumekutana. Mchango wake ukoje katika mradi huu na katika maisha yako binafsi kuhakikisha kwamba unafanikiwa na kutia moyo ama hata kukupa changamoto?
Nitaanzia mbali kidogo. Mimi ni muumini wa mitandao ya kijamii kwa maana ya kwamba nimekuwa nikitumia mitandao ya kijamii kufanya biashara tofauti tofauti kabla ya kuanza na utafiti. Kwa hiyo naamini mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo unaweza ukapaza sauti, ukatafuta influence na watu wakatokea watu wa kukusaidia. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepata wazo, tumetengeneza team, tulijua kabisa tunakosa resources tofauti tofauti. Lakini tukawa tunasema ikitokea siku tumepata resources, tumeshazalisha, tutakuwa wapi tutapata soko. Watu awareness na kitu tunafanya, lakini pia tunatengeneza influence na kutoa ujuzi mbalimbali kwa watu ambao wanatufahamu. Kwa hiyo inanisaidia, yani mimi asilimia 90 ya marketing na awareness strategy ambayo natumia mimi ni mitandao ya kijamii. Kwa mitandao ya kijamii ina nguvu na itakuwa na nguvu zaidi kwa kadri siku zinavyoenda. Kwa hakuna namna ambavyo siku za mbeleni mjasiriamali atajitofautisha na mitandao ya kijamii.